Wikendi ya kwanza tangu Rais Uhuru Kenyatta kutangaza kuongezwa kwa muda wa sheria za kuzuia usambazaji wa COVID-19 na bado wengine wanakiuka amri hiyo. Makanisa yamejikuta katika njia panda, hasa katika utekelezaji wa amri ya kuweka umbali wa mita 1.5, huku wanasiasa wakizidi kupuuza kanuni hizo. Nayoma Sampao na taarifa kamili.
Jumapili ya kwanza tangu rais kulihutubia taifa na kutangaza masharti zaidi ya kudhibiti korona, utekelezaji wa kanuni hizo bado ni kizungumkuti. Ingawa baadhi ya makanisa yametii sheria hiyo, wengi bado wanakiuka. Kule Machakos, makanisa kadhaa bado hayajapunguza idadi ya washirika. Waumini wengi waliketi wakiwa wamekaribiana, kinyume na agizo la umbali wa mita 1.5 kati ya watu. Kuvaa barakoa aidha ni kwa hiari ya mtu. Wengi wao walivalia barakoa chini ya kidevu. Katika shughuli hii ya ibada eneo la Kai huko Kitui, watu walikuwa wamekusanyika kwa wingi, akiwemo seneta wa Kitui Enoch Wambua. Polisi walilazimika kukatiza ibada kwa kile walichodai ni kukiukwa kwa kanuni za kudhibiti maambukizi ya korona. Juhudi za seneta Wambua kutaka kuzuia polisi kuondoa waumini hazikufua dafu. Kule Eldoret, makanisa mengi yamepunguza idadi ya watu wanaohudhuria ibada kwa wakati mmoja, lakini changamoto kwa baadhi ni uvaaji barakoa.
Kanisa Anglikana.
Wanasiasa wengine wanaendelea na shughuli zao wakipuuza sheria iliyotangazwa na rais kutoa ruhusu kufanya mikusanyiko ya kisiasa. Gavana wa Busia Sospeter Ojaamong aliongoza waombolezaji waliokuwa wamehudhuria mazishi ya mamake mwanabiashara mmoja kule Teso, kaunti ya Busia. Wengi wa waombolezaji hawakuwa na barakoa na wala kuweka nafasi kati yao.
Ni vizuri rais kuchukua ile msimamo alichukua jana kwa kusema kwamba ile masharti ambayo ilikuwa imewekwa na ile kamati ya kuangalia mambo ya COVID iweze kuzingatiwa.
Keep distance, all the protocols ambayo tumepatiwa. This disease is expensive, haina tiba, so we should be very cautious.
Wanasiasa ndio wanafanya shida yote, ambao ndio wanakuja kuita wananchi kimoja ili kufanya hizo kampeni zao za uchaguzi unaokuja miaka ya 2022.
Nayoma Sampao, NTV.